بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idha kanat as-siyasatu hiya ri'ayatu kafati shu'uni ad-dawlati ad-dakhiliyya, wanavyona watuambia ikiwa siasa ni kuchunga mambo yote ya ndani ya nchi, wa kafati shu'uniha al-kharijiyya, na mambo yote ya nje ya nchi, wataqumu ala tawzi'i nufudhi, siasa iweza simama kwenye kugawanya utekelezaji, walquwati, na nguvu, dhimni hududi mujtama'i ma, kulingana au kukusanywa na mujtamai wowote. Mujtamai wowote, ikiwa siasa ni kwa maana haya. Sasa sikilizeni neno la Al-Allama Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi, asemaje? Asema ad-dinu huwa siyasatu wasiyasatu min ad-din, dini ni siasa na siasa miongoni mwa dini. Sikiliza vizuri sana. Walakinna nuridu bisiyasati, lakini sisi twataka kwa hiyo siasa iliyotafsiriwa asiyasata aladilata, siasa za usawa za uadilifu, duna siyasati aljairati, sizo siasa za udhalimu. Wa astadillu lima aqulu, natoa dalili kwa ninayoyasema. Ibn Uthaymin asema bi anna ad-din al-islamia jaa liislahi nnas, kwamba dini ya Kiislamu imekuja kuchengeza watu, fi muamalatihim, katika muamala wao, bainahum wa baina rabbihim, baina yao na baina ya Mola wao mlezi, wa bainahum wa baina alibad, na baina yao watu, baina yao viongozi na baina ya watu. Fasiyasatu aladilatu, siasa ya usawa, ala rasmi shariati almutahhara, kwa maandiko na michoro ya sharia tahara, murtabitatun biddin, siasa kama hii itakuwa ina mafungamano na dini, irtibatu ruhi bilbadani, kwa mafungamano ya roho na mwili. Sawaan kanat fi siyasati alwali, sawa iwe siasa ya kiongozi, fi tadbirihi lilhukmi, katika mpango wake wa kuleta hukmu, ma'man wallahu Allahu alayhi, pamoja na yule ambaye Allah amempa yeye utawala juu yao, au ma'al kafirina, ama iwe pamoja na makafiri, min harbiyina, tena makafiri wapiga vita, wa makafiri maharbi, Wa dhimmiyina, au makafiri dhimmiyin, wa muahidin, au wale makafiri ambao ni muahidin, wote watatajwa kwa ufafanuzi. Hani maneno ya kuunganisha neno la Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi kuhusu siasa ikiwa imetafsiriwa kwa maana hayo. Ama kiini cha maudhui ya khutba yetu kwenye muungano wa hizi khutba, kalimatu siasa, hiki kilima cha siasa, fi turathina alislami, katika turathi zetu za Kiislamu, siasa kwenye turathi zetu za Kiislamu. Hal najiduha fil Qur'ani alkarim, kilima hiki cha siasa tukipata katika Qur'ani tukufu. Wa fi sunnati nabawiyya, twakipata kilima cha siasa katika sunna ya Mtume. Wa fi fiqhi almadhahibi almatbu'a, twakipata kilima hiki katika fikhi ya madhehebu yanayofuatwa. Au ghairihi min alfiqhi alhurri, ama twakipata kilima hiki katika fiqhul hurr, ni masaili hako katika fiqhi, katika babul qisas. Wa hal najiduha inda ghairi alfuqahai min almutakallimina walmutasawwifa walhukamai walfalasifa, kilima hiki cha siasa twakipata kwa wasiokuwa mafakihi katika wale ambao ni mutakallimin, au wale watu wa tasawufi, ama wale watu wa hukama, watu wa hikma, au watu wa falsafa, twakipata kilima hiki kwao. Wa kaifa tuhadithu haulai wa ulaika ani siyasa, kwa nini hawa na wale wawe walizungumza hili jambo la siasa? Wa mal mawqifu shar'i, ni upi msimamo wa sharia? Almustamiddu min alkitabi wassunna, msimamo ambao umetegemezewa kitabu Qur'ani na sunna ya Mtume. Min hadha kullihi, kwenye haya yote, msimamo wa kisharia ulotegemezwa kwenye Qur'ani na hadithi, kwenye yote hao tulioyasema. Sasa tunataka jawabu ya haya, Waislamu watukufu. Kalimatu siyasati lam tarid fil Qur'ani alkarim, kilima cha siasa hakikupatikana katika Qur'ani tukufu, la fi makkiya wala fi madaniya, si katika aya zilizoteremka Maka wala si katika aya zilizoteremka Madina, wala ayi lafdhatin mushtaqatin minha, wala hakuna temko katika Qur'ani lililopasuliwa maana ya siasa wasfan, kwa sifa, au fi'lan, au kwa kitendo. Maana kitu hakikutajwa lakini kikawa ni mushtaka, jambo hili limepasuliwa kulingamana na jambo kadhaa. Nitawapa mifano. Waman qaraa mu'jam al-mufahris li alfadhi al-Quran, yoyote katika wasomi atakayesoma kitabu hiki Mu'jam al-Mufahris li alfadhi al-Quran yatabayanu lahu dhalika, litambainikia hilo, kwa sababu alfadhu al-Quran yametajwa katika Mu'jam al-Mufahris. Walihadha, sikia wanavyoona wasema, kwa sababu hii tu lam yadhkurha Ar-Raghib al-Asfahani fi mufradatihi. Ar-Raghib al-Asfahani ana kitabu Mufradatu Alfadhi al-Quran, hakulitaja temko hili katika kitabu hiki, wala Mu'jami Alfadhi al-Quran, wala katika Mu'jami Alfadhi al-Quran halikutajwa temko la asiasa. Alladhi, kitabu hiki ambacho asdarahu Majma'u Lughati al-Arabia, walikitoa ni mkusanyiko a watu wa lugha ya Kiarabu. Temko hili halikutajwa. Lakini hebu Islamu pulikeni vizuri sana. Faqad la yujadu lafdhu ma fil Qur'ani al-Karim, pawezekana pasipatikane tamko fulani katika Qur'ani tukufu, tamko lisipatikane, walakinna ma'nahu wa madhmunahu mabthuthun fil Qur'an, lakini maana yake hilo tamko na madhumuni yake likawa limeenea katika Qur'ani tukufu. Adhrib lakum mathalan, nitawapigia mfano. Kalimatu al-aqida, hiki kilima cha aqida, fahiya la tujadu fil Qur'an, al-aqidatu la tujadu fil Qur'an, Temko hili halipatikani katika Qur'an. Wama hadha, pamoja na hili la kuwa temko la al-aqidatu halipatikani katika Qur'ani, madhmunul aqidati mawjudun fil Qur'ani kulliha, madhumuni ya aqida imepatikana katika Qur'ani yote, lakini temko lenyewe haliko katika Qur'ani. Mfano wa kwanza. Mfano mwingine, kalimatul fadila, hiki kilima cha alfadilatu, ubora, fahiya la tujadu fil Qur'an, hiki kilima pia hakipatikani katika Qur'ani. Walakin alqur'ana mamlu'un min awwalihi ila akhirih, lakini Qur'ani imejaa, Qur'ani mwanzo wake mpaka mwisho wake, bilhathi ala alfadila, kuhimiza watu mambo bora, wajtinabi radhila, na kujiepusha na mambo machafu. Falqur'anu, Qur'ani, wa in lam yaji bilafdhi siyasa, hata kama Qur'ani haikuleta temko la siasa, jaa bima yadullu alaiha, lakini yamekuja yenye kujulisha siasa, wayumbiu minha, na kuelezea hilo la siasa, mithlu kalimatil mulki, kama mfano wa kilima cha almulk, ufalme. Ufalme ni utawala. Wasemaje? Almulku alladhi, ufalme ambayo yani hukma nasi, unaoleta maana ya kuhukumu watu, wa amrahum wa nahyahum, na kuwaamrisha watu na kuwakataza wao, wa qiyadatuhum, na kuwaongoza wao. Temko line almulk, lakini kwa maana ya uongozi, ambao kwa maana haya jaa dhalika fil Qur'ani bisiyaghin wa asalibin shatta, limekuja hilo katika Qur'ani kwa matemko na kwa usulubi tofauti tofauti. Fahuwa yadullu wa yumbiu ani siasa, ambacho kilma kinajulisha na kuelezea siasa, lakini hakikutajwa kilma chenyewe asiasa. Kwa nini? Wanavyoona wasema liannaha ibaratun an mualajati al-umur, kwa sababu siasa, sikia vizuri jamani, siasa ni ibara ya kutibu mambo. Siasa ni ibara ya kutibu mambo. Ndipo mwenye Sharihul Qamus akasema haya, sustu raiyata siyasatan. Aliposema sustu raiyata siyasatan, kwa maana amartuhum wa nahaituhum, nimewaamrisha na kuwakataza. Tayib. Wasasa al-amra siyasatan, aliyosema hivyo qama bihi, alisimama na hilo jambo. Wasiyasatu alqiyamu ala shay'i bima yuslihuhu, siasa nkusimamia jambo ni kusimama juu ya jambo kwa lenye kutengeza. Siasa ni kusimama kwa jambo kwa lenye kuchengeza. Msimamo yoyote anaosimama nao mtu kwa lengo la kuchengeza, hiyo ndio huitwa siasa. Eleweni sana fiqhul Islam katika haya. Tayib, hebu tuende katika sunna, kwa sababu matembezi yetu sisi ili tukinai zaidi nkutembea katika Qur'ani ndio msingi, masdaru tashri'. Ama tuende katika masdaru thani litashri' ambao ni as-sunnatu sahiha. Ama tukitoka hapo tuende katika masdaru thalith ijma'ul umma. Ama tutoke kwenye masdar tuende kwenye masdaru rabi alqiyas. Na hizo ndizo masadiru tashri' al-arba'a tunaotukua sisi sharia kupitia kwa misingi hiyo. Lakini kilele cha mambo, msingi wa kipekee ni wa Qur'ani wa kutukua mambo, ama upitoke kwa Qur'ani upite kwenye kwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah, Qur'an. Wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, warraddu ila Allahi huwa arraddu ila kitabihi wa huwa al-Qur'an, warraddu ila rasuli huwa arraddu ilayhi fi hayatihi, warraddu ila sunnatihi ba'da wafatihi. Hiyo ndio misingi ya kutukua sharia. Tayib, hebu tuitazame sunna. Asema as-siyasatu Ma warada ani siyasati fi sunna, kilichopatikana katika hili temko la siasa katika sunna. Sikia, wajadat fiha hadithan, ndani ya sunna kumepatikana hadithi tadhammana mashtuqa min siyasa, ilokusanya lililopasuliwa katika siasa. Mafhumu? Lililopasuliwa katika siasa nkitu kutolewa. Kana mfano aqida, tasema iko katika Qur'ani, kumepasuliwa ya kukupeleka kwenye maana ya aqida. Mafhumu? Ukiambiwa ufu bil uqudi min al aqida, alaysa kadhalik? Lakini al aqida tu yenyewe hasa huioni katika Qur'an. Sasa ndio asiasa tu hasa hiki kilima ukipati katika Qur'an. Sasa tuangalie hadithi ambayo wajadat fiha hadithan tadhammana mashtuqa min asiyasa, hadithi ilokusanya kilichopasuliwa kwenye temko hili la siasa, si temko lenyewe asili kwenye hadithi. Ni vipi? Wa huwa alhadithu almuttafaq alayhi, ni hadithi ambayo ittafaqa alayhi al-Bukhari wa Muslim. An Abi Hurairah, kutoka kwa Abi Huraira, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema. Sikia asemaje Mtume? Kanat banu Israil, walikuwa wana wa Israil, walikuwa banu Israil, tasusuhum al-anbiya, wanawaongoza wao kisiasa manabii. Ikhwat al-iman, nafikiri tuko pamoja. Tasusuhum, sasa hii fiili tasusuhum ishtuqa min as-siyasa, halikutajwa temko la asiyasatu lenyewe, imekuja temko likapasuli, fiili ilopasuliwa kwenye temko hili la siasa. Tasusuhum al-anbiya, walikuwa wakiongozwa kisiasa na manabii. Kullama halaka nabiyun, kila anapokufa nabii, khalafahu nabiyun, hushika badali nabii mwingine. Wa annahu la nabiyan ba'di, lakini Mtume asema lakini hakuna nabii baada yangu. Japo kuwa kwa ukaidi wa wanadamu mpaka leo watu wataka kuwa manabii na huitana manabii hasa. Kuanzia Mtume kuondoka, basi kukatokea kina Al-Aswadul Ansi, wakatoka kina Musailamatul Kadhab, lakini wakafekwa fekwa na kufagiliwa fagiliwa na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Lakini hili la madai ya unabii, wako watu mpaka leo wautaka unabii, au sivyo? Ndipo kukatoka manabii mpaka Tanzania. Kuna nabii wa Tanzania, au sio Asadi? Toib. Kullama halaka nabiyun, kila anapokufa nabii anachukua badali nabii. Wa annahu la nabiyan ba'di wasayakunu khulafaun fayakthurun, kutakuwa na makhalifa tena wawe wengi. Kweli wamekuja makhalifa tena wakawa wengi. Qalu, jamaa wakasema, fama taamuruna, sasa watu amrisha nini ikiwa mambo ni hayo? Qala fu bibai'ati al-awwali fal-awwal, fanyeni uchaguzi bai'a wa kwanza kisha wa kwanza, kwa maana wasisimame makhalifa wawili kwenye kipindi kimoja. Simame khalifa wa kwanza, akiondoka simame mwingine. Ndio utaratibu wa Kiislamu, au sivyo? Utaratibu wa Kiislamu ni akiondoka huyu simama huyu, akiondoka huyu simama huyu, akiondoka huyu. Kwa sababu gurudumu la dini laendelea mpaka lahdha ya mwisho wa kuondoka nidhamu ya dunia, au sivyo? Lakini akiangushwa huu, akisimama huu, akiangushwa huu, kisha zi zi zi, hiyo si dini, wala ilikuwa si dini, wala haikupangwa kwa misingi ya dini, au sivyo jamaa? Angalieni tarehe. Tarehe ya Kiislamu ni huwa akianguka simama huu, huyu akianguka simama huu, isipokuwa jambo kama lilipangwa kimchezo mchezo, kikufurahisha kufurahisha watu, basi ndio haliwi. Na la dini halipangwi kwa misingi ya kufurahishwa watu. Dini hupangwa kwa misingi ya kumfurahisha Mungu. Ndio wenye kusimama kwa dini kwa misingi ya kumfurahisha Mungu, dini husimama ila an yaritha Allahu al-ardha mana, Lakini kina marazi marazi, jua pana dini hapo, pana maslahi tu na kushtuana na masifa na manaati, ni hivyo. Mafhumu lishikwe la dini. Mwasemaje? Fuateni tarehe kisawasawa, ili tuandame walivyoandama watu, tufaulu kama walivyofaulu. Sasa tumeona hapa, fanyieni uchaguzi mmoja kisha mwingine, hakuna kusimama wawili mara moja. Wa atuhum haqqahum alladhi ja'ala Allahu lahum, wapeni haki yao ambao Mungu kawajalia. Haki alowajalia Mungu ni wao kuwa makhalifa. Maadamu wamekuwa makhalifa, muna haki akuwapa twaa. Fa inna Allaha sailuhum amma star'ahum, kwani Allah atawauliza wao kwa lile jukumu alilowapa wao la kuongoza raia. Mafhumu? Asikiliza hiyo katika hadithi limepatikana siasa, temko tu lililotolewa kwenye hiyo asiasa tu, si temko lenyewe. Katika Almawsu'atu Alfiqhiyya Alkuwaitiya, kilma cha siasa kimekuja kwa maana yanayofungamana na hukmu. Huwa qaulu Amr ibn al-As, ni neno la Amr ibn al-As li Abi Musa al-Ash'ari, kumwambia Abi Musa al-Ash'ari fi wasfi Muawiya, katika kumsifu Muawiya. Alimsifu vipi? Asema inni wajadtuhu walla Uthmana, nilimpata huyu kantawalisha Uthmani, al-khalifata al-madhluma, khalifa alodhulumiwa, wataliba bidamihi, na aloitaka damu ya Uthmani, alhasana siyasa, mzuri wa siasa, alhasana tadbir, tena mzuri wa mipango. Mafhum? Mawsu'atu alfiqhiyya. Ibn Abi Shayba katika musannaf yake na Hakim katika mustadrak yake kutoka kwa Almustadhil Ibn Husayn asema khatabana Umar ibn al-Khattab, alituhutubia sisi Umar kijana cha Khattab. Faqala, akasemaje Umar? Kad alimtu wa rabbal Kaaba, hakika nimejua na apa kwa Mola wa Alkaaba, mata tahliku alarabu, lini Waarabu wataangamia. Najua na apa kwa Mola wa Alkaaba lini Waarabu wataangamia. Umar aliposema hivyo, faqama ilayhi rajulun minal muslimin, akansimamia yeye mwanamume mmoja katika Waislamu. Faqal mata yahlikuna ya amira almu'minin, wataangamia lini hao ewe amiri wa waumini? Qala Umar bin Khattab akasema, yasusu amrahum man lam yualij amra aljahiliya, siku watakaoangamia hawa ni pale watakapowaongoza wao kisiasa asokuwa na ujuzi wa kutibu mambo ya kijahili, walam yashabi rasula, na akawa hakurafikana na mtume. Hebu niambie, peleka mambo wewe mwenyewe kama niliowaambia katika khutba zilizopita, bali linsanu ala nafsihi walau alqa maadhira, kila mmoja una akili yake, peleka mambo alivyo. Siku watu wataongozwa kisiasa na mtu ambaye hana ujuzi wa kutibu mambo ya kijahili, hata haineneki kuhusu mambo ya kijahili. Mambo ya kijahili yaliyoko hakusemeki, yaache hivyo hivyo au yahifadhi. Na mtu ambaye lam yashabi rasul, lam yashabi rasul katika wakati huo ni pale walobahatika kurafikana na mtume. Kwa sasa naweza kuambia ambaye hakurafikana ni mtume ni mtu ambaye yuko mbali na mafunzo ya mtume, hana habari mtume kasemaje kuhusu uongozi, hana habari mtume alikuwa anatangamano vipi la watu, ilmu lijtima, unatangamana vipi na watu, unatangamana nini na mchaa, unatangamana nini na majirani, unatangamana nini na hivyo. Hana ujuzi huo, asimame aongoza watu kisiasa. Hiko ndiko kipindi cha watu kuangamia. Tusonge. Ibn Abi Shaiba hivyo hivyo katika musannaf yake na Ibnul Jaadi katika musnad yake asema, Ali asema, sikia Ali anavyosema. Asemaje Ali? Ali siku moja asema, ya ahlal Kufata, ewe watu wa Kufa, wallahi na apa kwa jina la Allah, latajidunna fi amri llah, mutafanya pupa na bidii katika amri ya Mungu, kwa maana mutasimama kidete kufa kupona katika amri ya Mungu. Wala tuqatilunna ala ta'ati llah, Na mutapigana kupigana juu ya twaa ya Allah, au sikia maneno, au la yasusannakum, kwa maana kama hamutasimama kidete juu ya utiifu wala hamutakuwa na pupa na bidii katika amri ya Mungu, au la yasusannakum aqwam, ama watasimama kuwaongoza nyinyi kisiasa watu, antum aqrabu ila alhaqi minhum, nyinyi wenye kuongozwa muko karibu zaidi na usawa kuliko wao. Fala yuadhibannakum, vavaadhibu nyinyi, thumma la yuadhibannahum, kisha wawaadhibu muliowafanyia siasa kuwafuata wao. Nasemaje hapo? Bali insanu ala nafsihi. Hii. Sasa lililobaki tumeona yalivyozungumzwa hili temko la siasa lenyewe, tumefahamiana. Sasa tusilolitaka sisi, usijasiri ukasimama ukawa huvuruga aya na kuzipamba aya na kuzivuta aya, hazitaki kuja kwako, uzilete kwa nguvu, kwa sababu wataka kumpeleka fulani katika kiti cha urais. Wala usizivute hadithi, hazivutiki, wataka kumvuta fulani kwenda kumpeleka bunge. Wala usizivute aya na hadithi, hazitaki kukuandama, taka kumpeleka fulani tu kwenye kiti cha ukonsela. Hapana. Dira na mizani na hisabu za Qur'ani yetu, ili ulifanyalo lolote usiwe na lawama mbinguni. Na siku zote mimi nalikariri hili, jitahidi wewe mwanadamu katika maisha yako, ulifanyalo unridhi Mola wako. Ukisha kumaliza kunridhi Mola wako, bas ngoje Mungu atakavyokulipa. Usijitahidi kutaka kunridhi mwanadamu. Mwanadamu lini aliridhika? Namna tunavyojipasua vifua, mwanadamu huridhika? Mwanadamu haridhiki. Ridha nnasi ghayatun la tudrak, kuridhisha watu kikomo kisichokuwa na mwisho. Taivua na kuipasua moyo kwa sababu ya nchu tu, na ho unaivua kwake ni jitu halina fadhila, halina utu, halina tangamano, na pengine ya kulaumu kwa mema uliomfanyia. Waislamu watukufu, dunia yote aliyoiumba Mungu, na nimepitia katika nakala fulani, mmezisahau zilipo na aliyesema, asema ya kwamba lawama nyingi kwa watu na uadui wingi kwa watu, ukipeleleza kila anayefanyiwa adui, wale walosimama kumfanyia uadui ni vachu valokula mema na yule ambaye amemfanyia uadui. Wallahi billahi, maneno ya dini haanguki. Peleleza sana. Wengi walosimama kufanyia watu wema ndivyo wengi wanaopigwa vita na uadui katika dunia hii. Lidhalika, usimridhishe mtu, mridhishe nani? Mwanadamu haridhiki, bali wacha mwanadamu kuridhika. Kwa fiqhul Quran yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wa qalilun min ibadi yashkur, mvachache katika waja wangu wenye shukrani. Ndivyo sivyo? Mvachache, wachache sana, si kwamba hakuna, mvachache. Kuna wanadamu hawahisi kushukuru. Kuna wanadamu ikiwa mtu hana asante sana kwa Mungu wako, atapacha asante sana kwako? Hapacha asante sana kwako. Kila utakavyoikika kumfanyia aone, haoni, nkipofu na mato yake. Wa qalilun min ibadi ash-shakur. Lakini mwanadamu anataka mema akumbuke, na alokufanyia wema angalau mwambie asante sana, japo kuwa halijafika vile ambavyo mwenyewe umenuilia, lakini pia halijakosekana kabisa. Kuna watu watovu wa shukurani, hawavoni, hawavoni, hawavoni. Mungu tawapa mato wavone, kwa sababu man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Asokuwa na shukurani kushukuru wachu, na ijichu hilo Mungu pia hamshukuru. Waislamu watukufu, nitawatafsirieni tu kwa dakika zilizobaki baada jilsatil istiraha maneno ya mashairi ya ujahilia, lakini maneno haya ya ushairi ya ujahilia yameleta hekima na siasa ya hali ya juu, kama kwamba ameyazungumza kwenye karne tulionao, kwenye mwaka tulionao 2017. Ninamwomba Mwenyezi Mungu atuzindushe, tuzinduke, tuone mema, tuyafahamu kwamba kuwa ni mema, na atuzindushe kwenye maovu, tuyachambue ni maovu, tuyatenge nayo. Mungu atupe tanabuhi La kumshukuru yeye kwa mengi aliyotufanyia, na pia atupe tanabuhi la kutoa asante sana kwa wema yoyote uliofanyiwa na mwenzako, ili zoezi hilo la kuwa na alhamdulillah, asante sana, jazakallahu khairan, itakupelekea wewe kuwa na shukurani kubwa kumshukuru nani? Mola wako. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Waislamu watukufu, sikilizeni haya maneno yalonenwa na shairun jahili, mashairi ya kijahilia, lakini si kwamba hatustadili nayo ikiwa hekima ziko ndani yake. Sikiliza alivyosema, sema fina maashirun lam yabnu liqaumihim, sisi tuna watu, kwetu sisi kuna watu hawakujenga kabisa kuwajengea watu wao. Wa inna bani qaumihim ma afsadu adu. Na hapa pia jamaa wasema la kubalika pia kusema wa imbana qaumuhum ma afsadu adu, wakijenga watu wao walokiharibu wao, wao hurudi wakakiharibu tena. La yarshuduna, hawaongoki. Walan yarau limurshidihim, wala hawaoni mwenye kuwaongoza wao. Subhanallah. Falghayyu minhum ma'an waljahlu mi'adu, ujinga uko pamoja na wao, upotevu uko pamoja na wao, na ujinga ni miadi kwao. Sikia maneno hao. Walbeitu, na nyumba, la yubtana illa lahu amadun, haijengeki wala haijengwi isipokuwa nyumba ikiwa na nguzo. Wala imadan, na huwa hakuna cha nguzo, idha lam tursa autadu, ikiwa nguzo zenyewe hazikuwekwa misingi halisi na vigingi halisi. Kia maneno fa in tajammaa autadun wa amidatun, zikikusanyika vigingi na nguzo kwenye ujenzi, wasakinun, na mkaaji, balaghul amra alladhi kadu, watafikia lile jambo ambalo wamekurubia kutaka kulifikia. La yasluhu nnasu fawdha, hawachengei wachu wala hawasilihi wachu wenye fujo, fujo nyingi, kila kitu mfujo tu, au sivyo jamaa? Fujo tu, fujo tu. Fujo la kupeleka wapi? Fujo halikupeleki popote, na la zaidi fujo litakupeleka akhera. Basi na wachu wende kwao. Kwa nini? Kwa sababu ni Muislamu usokuwa na busara, Muislamu usokuwa na hekima kwenye mambo. La yasluhu nnasu fawdha, hawachengei wachu kwa fujo tu. La sarata lahum, juu ya fujo lao hawana lolote kubwa lao, hawana kitu ambacho kikubwa kwao. Wala sarata, pia hakutakuwa na jambo kubwa. Idha juhaluhum sadu, ikiwa hilo jambo kubwa pia laongozwa na vadhuka wao, wapumbavu wao. Subhanallah. Tulfal umuru, huzoewa mambo, bi ahli rushdi, kwa vachu vaekevu verevu venye kupima mambo. Ma salahat, kwa kila litakalosili. Fa in tawallau, verevu na vekevu vakiondoka, fabil ashrari tanqadu, kwenye uovu sasa ndio utavutwa, sasa itakuwa ni uovu tu. Mfano kama wanavyoni kufa kwa wanavyoni, utawala huwa kwa wajinga wasokuwa na elimu, waongoze watu. Fadhallu wa adhallu, wapotee na wapoteze, wapotee wao na wapoteze watu. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm ala saa ma yazirun. Idha tawalla saratul qaumi amrahum, kisha asema wanapotawala wale wenye mambo makuu, mambo yao mambo makubwa ya daraja yenu wakatawala wenyewe, nama ala dhalika, hukuwa juu ya hilo, amrul qaumi, mambo ya watu, fazdadu, mambo yakazidi kuwa mazuri. Amaratul ghayyi, lakini uongozi wa mjinga, antalqa aljamia lada, Ni watu wote kupambana. Alibrami lilamri, wale wajinga kukacha kwao jambo hili, jambo twalikacha sisi kiujinga. Wala adhnabu aktadu, basi tena watu kuwa nyuma tu. Kwa nini? Kwa sababu jambo limekatwa na watu ambao ni wajinga. Kaifa rashadu, vipi kupatikane uongofu? Idha ma kunta fi nafarin, iwapo wewe utaweka kwenye kundi la watu, lahum ani rushdi aghlalun wa aqyadu, wao na uongofu wana vifungo. Yani kwenye jambo ambalo ni la ufanifu siku zote wao mvifungo tu. Utafaulu vipi wewe kwenye tongamano la watu hao? Watu hao walikuwa na sampuli gani? Sikia amaliza kusema a'tau ghuwatahum jahlan maqadatahum, waliwapa wapumbavu wao, waliwapa wapotevu wao uongozi kwa sababu ya ujinga. Wajua mjinga kwa mjinga hanchegui mwerevu, mjinga kwa ujinga hunchegua mjinga mfano wake. Mwafahamu? Bila shaka, kwa sababu mwerevu na mjinga hawalingani. Mwafahamu? Kama msomi na asiyekuwa msomi hawalingani. Sasa mjinga hanchegui isipokuwa mjinga mfano wake. Kwa hivyo fakulluhum fi hibali lghayyi munqadun, wote katika kamba ya upotevu ya kupochoka watakuwa wenye kufuata. Hana rahilu, akamaliza kusema imekurubia safari, ila qaumin, kuwafuatia watu, wa imbaudu, hata kama wako mbali hao watu, fihim salahun limurtadin wa irshadun, lakini kwao pana swalaha, pana ufanifu wa mwenye kukusudia na pana uongozi. Sasa ikiwa kuna watu wa mbali wajulikana kwamba swalahi iko kwao na uongozi uko kwao, safari imefika ya kuwafuatia watu kama hao. Fasaufa aj'alu bu'da al-ardi dunakum, nitakuja kuijalia umbali wa ardhi iwe karibu yenu. Sasa hata kisha wa indanat rahimun minkum wa miladu, hata kama hao ambao nitawafuatia wa mbali imekurubia kizazi kutokamana na nyinyi. Wa miladu kwa maana moja, inna najata, hakika kuokoka na hakika kufaulu, idha ma kunta dha basarin, ni uwapo na busara na akili ya kuitumia kwenye mambo. Min ajatil ghayyi ibadun fa ibadu, lakini kwa fujo na maneno mengi na kelele za watu wajinga, ibadun fa ibadun, ni watu kuwa mbali na kufaulu, ni watu kuwa mbali na kufaulu. Waislamu watukufu, masaila ambao wanafungamana na kalima cha siasa kutajwa katika Qurani nimekiona kinamna hiyo, na pana ziada zaidi, mafhumu. Lakini biidhnillah tutazidi kusalsil hizi khutba zinazozungumza Uislamu na siasa ili uelewe mambo yalivyo. Ukisimama msimamo, umesimama msimamo, hata kwenye dini huwezi kulaumika kama utaamua kusimama msimamo. Lakini siasa gani? Kama jinsi tulivyozungumza. Waislamu watukufu, atakaye jambo hakujii kwa sura za asili. Atakaye jambo hakujii kwa sura za asili, japo kuwa analolitaka si mwenyewe yeye katika lile jambo, lakini nalitaka kwa sababu wa maslahi fulani yangu, si yenu. Akikujilia hakujilii kwa picha na sura zake, hukujilia kinamna gani? Khutba inayofuata akipenda Mwenyezi Mungu. Yaqulu Allahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما Wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha ma batan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.